Kuhusiana na Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto, ambapo mengi yanazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, mengi yanaelezwa kupitia mitandao ya kijamii, lakini ni machache yale ambayo wewe ambapo unatamani kuyasikia usiku wa leo kutokea hapa Sports Kiki ya Bongo Source, basi tutakusogezea. Kwanza hebu tumfahamu na kumpitia Feisal Salum Feitoto, Zanzibar Finest, huyu kijana mdogo kabisa, wengine wanasema mdogo wengine wanasema kijana mkubwa, lakini mimi kwangu naona bado ni kijana chalii, kijana chalii huyo, bado kijana mdogo kabisa. Kwa hiyo karibu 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 tumsikie hapa, tumtazame kuhusiana na safari yake ya maisha, kuhusiana na safari yake ya kisoka tangu alipozaliwa, historia yake ndefu hapa Bongo Source tumekuandalia, nasi tutakusomea na kukudadavulia kubwa zaidi. Usitoke pale, mwishoni tutakueleza anakwenda klabu gani huyu mtu. Kila mtu anatamani kufahamu, kila mtu anatamani kujua, je, huyu kiumbe, huyu mwamba anaelekea klabu gani? Basi nasi Bongo Source tumejitahidi kuhakikisha kwamba unapata taarifa zake, unapata kile ambacho wewe ukifahamu, sisi tunakifahamu, basi nasi tunakusogezea hapa. Sasa bila yana, twende tukamtazame Feisal Salum Feitoto. Mnamo mwaka 1998 Januari 11 katika visiwa vya Zanzibar, visiwa vya marashi na karafuu, Feisal Salum Feitoto maarufu kama Feisal Salum Feitoto alizaliwa. Ana urefu wa takribani mita 1.78, ambaye anacheza zaidi katika nafasi ya kiungo mshambuliaji, ingawa anaweza pia kucheza kama kiungo wa kati. Safari yake ya soka ilianzia visiwani Zanzibar ambako alijijengea hatua kwa hatua kabla ya kupata nafasi ya kucheza kwenye kiwango cha vilabu vya barani Tanzania bara. JKU, hapa ndipo alipoanza kujitokeza mwaka 2016. Feisal Salum alijiunga na JKU akiwa bado kijana mdogo. Hii ilikuwa hatua muhimu kwa sababu JKU ndiyo iliyompa mazingira ya kuanza kuonekana zaidi katika soka la ushindani. Rekodi mbalimbali zimeandikwa. Alijiunga na JKU mnamo mwaka 2016 Julai 1 baada ya kutokuwa na klabu iliyosajiliwa kabla ya hapo. Katika kipindi chake uwezo wake mkubwa ulikuwa ni kupiga pasi, kutengeneza nafasi, kucheza kati ya mistari ama kucheza nafasi ya kati, kupanda na mpira na kushuka kwa kasi na kufunga. Uliweza kuvutia vilabu mbalimbali vya Tanzania bara ambapo kama mtakumbuka alijiunga na Singida United. Baada ya hapo klabu ya Yanga ilienda kumtoa huko. Kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaeleza, Yanga ilimchukua Feisal Salum Feitoto Agosti 15, akahamia kutokea huko kuja klabu ya Yanga akiwa na umri wa miaka 20. Rekodi za uhamisho zinaeleza hivyo, lakini hiyo ndio ilikuwa hatua iliyobadilisha kabisa maisha yake ya soka. Alifika Yanga kama kijana ambaye bado hakuwa na jina kubwa kitaifa, lakini baada ya muda alianza kuonyesha uwezo wake mkubwa katika soka, uwezo wake mkubwa katika utendaji, uwezo wake mkubwa anapokuwa ndani ya dimba, anapokuwa ndani ya uwanja, kwa kuonyesha umaridadi wake katikati ya dimba. Alipokuwa Yanga alikuwa akitambulika zaidi kwa pasi za mwisho, kupiga mashuti akiwa nje box, kasi ya kubadilisha mwelekeo, uwezo wa kucheza kama namba 8 ama 10 na kutengeneza nafasi za kufunga. Alianza pia kuonekana kwenye mashindano ya CAF akiwa ndani ya Yanga. Inaonyesha kwamba katika mashindano ya CAF alicheza kwa Yanga kwenye Champions League na Confederation Cup katika msimu wa 2022 pamoja na 23. 2018, kadri kiwango chake kilivyopanda, Feisal Salum alianza pia kupata nafasi katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania, yani Taifa Stars. Pia aliwahi kuwakilisha Zanzibar katika mashindano ya kimataifa kabla ya kujikita zaidi kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania. Anakuwa ni mchezaji mmoja wachezaji muhimu ndani ya kikosi cha Yanga katika wakati ule. Kadri miaka iliyopita, jina la Feitoto likawa maarufu sana Tanzania. Alianza kuonekana kama kiungo mwenye uwezo mkubwa wa kutengeneza na kufunga mabao. Katika kipindi hiki Yanga alishinda mataji na kuwa sehemu ya kikosi kilichokuwa kikifanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. 2022 na 23 sakata kubwa la Feitoto na Yanga liliibuka, ambapo mkataba wake na kutaka kuondoka ndani ya klabu hiyo. Yanga ilisisitiza kwamba mkataba wake alikuwa bado unaendelea, huku upande wa Feitoto ukiwa na msimamo tofauti. Sakata hilo lilienda hadi kwenye mamlaka ya soka Tanzania. Alizungumzia pia changamoto alizodai kukutana nazo ndani ya klabu, mpaka kusema kwamba alikuwa anakula ugali na sukari. Maana hapo kwanza ncheki. Inatukumbusha mbali ile sakata kama na mnakumbuka. Feisal Salum Feitoto alitoa maneno mengi mpaka na kusema kwamba hatoweza kurudi tena ndani ya kikosi cha Yanga. Pia aliweza kuongea maneno mengi zaidi ya kusema kwamba ilifika wakati anakula ugali na sukari ndani ya kikosi hicho. Sasa hatua ambayo ilifikia ilikuwa ni hatua mbaya zaidi. Basi sisi acha tuendelee na kulisakata sakata. Simba ilikuwa inamtaka? Ndio swali la kujiuliza kwamba ndani ya Yanga Simba ilimtaka? Ndio sehemu ambayo inaifanya stori ya Feitoto iwe kali zaidi. Feisal mwenyewe aliwahi kueleza kwamba Simba ilikuwa miongoni mwa klabu zilizomfuata kabla hajajiunga na Yanga. Alidai kwamba Simba ilikuwa tayari kutoa shilingi milioni 25 kama za usajili kwa kipindi kile cha 2018. Wakati Yanga ilimpa kiasi kidogo zaidi, lakini yeye akachagua Yanga kwa sababu ya mapenzi yake kwa klabu hiyo. Kwa historia yake ilikuwa Simba ilimtaka Feitoto, akachagua Yanga, akawa star Yanga, lakini muhimu hakuwa mchezaji wa Simba. Ni kitu cha kunoti hapo na kitu cha kujifunza. Simba wao waliweka mzigo, walikita mali, wakaweka mawe, wakasema nini? Wakasema tunamtaka huyu mchezaji. Lakini Feitoto akaipenda zaidi Yanga, na hakuna aliyebisha kuhusiana kwamba Feitoto kwamba haipendi Yanga. Ndio maana klabu ya Simba kwa wakati ule 2018 ikakubaliana na hali. Sasa hebu tutazamie baada ya kuibuka ile sakata, nini kilifuata kwa mtu ambaye afahamu. Kwanza, hii ni Bongo Source na kipindi hewani ni Sports Kiki. Kiki ambazo zimejiri kwenye juma hili lote. Basi tutazamie mwaka 2023. Sakata hilo hatimaye Feisal Salum Feitoto aliondoka ndani ya Yanga tarehe 1 Julai 2023. Rekodi za uhamisho zilionyesha alihamia kutoka Yanga kuelekea Azam FC. Hii ilikuwa moja ya usajili zilizozungumzwa sana Tanzania kwa sababu Yanga na Azam na si klabu yoyote tu. Azam walikuwa mmoja wa wapinzani wakubwa wa Yanga katika ligi, ukitupilia mbali watani zao wa Kariakoo, Simba Sports Club. Azam Feitoto anafungua sura mpya kufika ndani ya kikosi cha Azam. Hakuchukua muda mrefu kuonyesha kwamba uwezo wake haukutegemea Yanga pekee. Alianza kuwa sehemu muhimu ya kikosi cha Azam na kupewa jukumu kubwa kama kiungo wa kati. Katika msimu wake wa kwanza akiwa Azam, alionekana kuwa mchezaji muhimu katika mfumo wa timu. Rekodi za sasa zinaonyesha ameendelea kuwa Azam tangu Julai 1, 2023, huku mkataba wake ukionyesha kumalizika Juni 30, yani mwakani 2027. Maana yake Yanga na Azam, Azam na Feisal kwamba wamebakiza Feisal amebakiza mkataba wa mwaka mmoja ndani ya kikosi cha Azam FC. Vipi, mnamtaka? Klabu gani inamtaka hapo? Yanga mnamtaka? Nauliza huko Yanga mnamtaka? Hapa ni Simba mnamtaka? Basi tuendelee kutazamia hapa. Dondosha comment yako nami nitaisoma hapa kwenye Sports Kiki ya Bongo Source. 2023-24, msimu wa kulipuka kwa Azam. Alithibitisha uwezo wake zaidi. Alifunga mabao 18 ya ligi kuu na akawa miongoni mwa wafungaji bora kabisa wa ligi. Hii ilikuwa ni uwezo mkubwa kwa watu walikuwa wakijiuliza kama angeweza kufanya vizuri baada ya kuondoka Yanga. Kwa kifupi, Yanga alikuwa star, Azam FC akaendelea kuwa star zaidi. Feisal Salum Feitoto dhidi ya Yanga. Baada ya kuhamia Azam, kila alipokutana na Yanga mechi zake zilikuwa na mvuto mkubwa zaidi. Sababu ni rahisi, aliwahi kuwa mchezaji wa Yanga. Mashabiki wa Yanga walikuwa wanamfahamu vizuri, Huku mashabiki wa Azam wakimtazama kati ya wachezaji wa silaha zao dhidi ya vigogo. Hii ilifanya mechi ya Yanga na Azam kuwa na historia ya ziada. Mwaka 2024 na 25, Feisal aliendelea kuwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, na akazidi kupata uzoefu kwenye mashindano ya CAF. Alishiriki AFCON na mashindano ya CHAN. Lakini pia kwenye mashindano ya CHAN 2024 aling'ara Afrika. Alichaguliwa kuwa man of the match kwenye michezo miwili tofauti katika hatua ya makundi, katika mchezo wa Burkina Faso na Central Africa Republic. Tuitazamie AFCON kwa Feisal Salum Feitoto. Aliendelea kuwa sehemu ya Taifa Stars kama safari ya AFCON nchini Morocco ilimuelezea kuwa kama mmoja wa wachezaji muhimu ndani ya kikosi cha Tanzania, hasa baada ya kiwango chake kizuri cha CHAN. Katika takwimu zimeonyesha alicheza mechi tatu za dakika 259 na kufunga goli moja tu katika kikosi cha Taifa Stars kipindi cha mashindano ya CAF. Hii ilikuwa hatua nyingine kubwa kwa sababu Feisal alikuwa anashindana kwenye kiwango cha bara dhidi ya baadhi ya wachezaji bora wa Afrika. Jina lake likavutia nje ya Tanzania. Kiwango chake kilipozidi kupanda, Feisal Salum Feitoto alihusishwa na vilabu tofauti tofauti nje ya Tanzania. Miongoni mwa vilabu hivyo vilivyotajwa kwenye taarifa ni pamoja na Kaizer Chiefs. Vilabu vingine vilivyowahi kuhusishwa naye, hata hivyo, zilikuwa hazina ni tete, hazikuwa na interest naye, zilikuwa ni tetesi tu. Lakini ushahidi kwamba alisaini mkataba na klabu hizo inaweka Kaizer Chiefs na Simba miongoni mwa klabu ambazo ziliwahi kuripoti katika tetesi ama kumuhitaji, ambapo katika taarifa hizo za tetesi tunaendelea kupaswa kuwa makini. Hali yake hadi hivi sasa mwaka 2026 kufikia hapa, Feisal Salum bado anatambulika kama mchezaji wa klabu ya Azam FC kutokea nchini Tanzania. Alizaliwa mwaka 1998 Januari 11. Anacheza kama kiungo mkabaji ndani ya klabu ya Azam FC, mzaliwa wa visiwa vya Marashi ya Pemba na Karafuu, yani Zanzibar. Alijiunga na Azam FC mwaka 2023. Mkataba wake unatarajiwa kuisha katika Juni 30 mwaka 2027. Ni mchezaji namba 6 mgongoni. Katika takwimu za kimataifa ama katika michezo ya timu ya taifa ya Tanzania, katika mechi takriban 38 za mashindano amecheza dakika 2957, amefunga magoli 5 na assist 1. Ni mchezaji wa utofauti ambaye anaweza kucheza kama deep lying playmaker katika mazingira fulani, anaweza akacheza central au box to box midfield, anaweza kucheza kama attacking midfielder, lakini pia ana nguvu zake kubwa, ball carrying, passing, finishing, vision, dribbling, long range shooting, kubadilisha tempo ya mchezo na vitu vya hapa na pale. Sasa mitandao ya kijamii imemchora kwa utofauti, lakini pia kurasa na tetesi mbalimbali imekuwa zikimripoti kwa utofauti kulingana na sakata lake la kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sports Club, ambapo takriban ya wachambuzi wameeleza kwamba kiungo huyu atatua ndani ya kikosi hicho, akiwemo Juma Ayo ambaye amesikika kupitia redioni akimwelezea Feisal Salum Feitoto kwamba ameshamalizana na klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia amesikika pia Hans Rafael ameelezea kuhusiana na sakata hilo. Wilson Olumo ni miongoni mwa wachambuzi nao walioeleza kuhusiana na sakata hilo la Feisal Salum Feitoto kwamba ndio huyo namba 6, ndio huyo baba ametimkia zake ndani ya kikosi cha Simba. Kubwa zaidi ni kwamba inaelezwa kuwa atatoka nchini Rwanda, ambapo timu yao Azam FC imekita kambi huko na kurejea Dar es Salaam kuanza safari kuelekea katika mchezo wa Ngao ya Jamii unaotakaopigwa kesho, na huenda akatambulishwa katika kikosi hicho cha Simba Sports Club. Sasa wengine wameenda mbali zaidi na kusema kwamba klabu ya Simba imeweka bilioni 1.3, klabu ya Yanga imeweka bilioni 3. Ni sakata tu hizi. Hizi ni tetesi tu. Hizi zote ni tetesi, na wengine wameeleza hapo, wamefafanua. Peji mbalimbali za Tanzania zimeeleza kuhusiana na sakata hili, na Bongo Source tumeamua kubwaga ukweli hapa, kuchakata na kukusogezea hapa ufahamu nini ambacho kinaendelea na ambacho ukifahamu zaidi, nasi tumekusogezea kwa ajili ya faida. Sasa kuna baadhi ya sajili zimeeleza kuwa kwamba Simba itatoa bilioni 1.5, 1.1, ambapo Yanga wao wameweka bilioni 3.1. Lakini moja ya kauli ambazo zishawahi kuzungumzwa na mwenyewe Feisal Salum Feitoto alisema hawezi kurejea ndani ya kikosi cha Yanga mpaka pale Engineer Hersi Said atakapoondoka. Ni kauli ambazo zenye uzito asili yake, kauli ambazo huenda na mashabiki wa Yanga wakizikumbuka huenda wakawa wanaumia. Je, unatamani Feisal Salum Feitoto arejee ndani ya kikosi cha Simba? Ndani ya kikosi cha Simba? Na je, unatamani arejee ndani ya kikosi cha Yanga? Au je, unatamani asajiliwe na klabu ya Simba? Maanake kule Simba arejei, kule anaenda kusajiliwa. Anaenda kusajiliwa. Ni kitu gani ambacho unatamani? Kipindi unaendelea kutamani hayo, basi sisi tunakusogezea hapo na kukutaarifu kwamba sasa tumefunga sakata la issue ya Feisal Salum Feitoto, tujibwagize na kujibaraguza kule, tujitupe kule moja kwa moja katika visiwa vya Pemba na Karafuu, ambapo mchezo wa Ngao ya Jamii kati ya Simba na Yanga.